Unaongea kwanza ama una maana uko umeenda kwenye box kabisa? Eh? Eh? Anza hapo kwanza alafu tuongee. Anza hapo. DJ endelea kusikiliza. Jonas, subiri. Kuna kitu kinaendelea hapa. Haji, naomba niulize kinachoendelea.
Mdogo wangu Marioo, hongera na Mungu akubariki sana. Na sasa sijui itakuwaje Marioo, ndo uko na mwanangu sasa, itabidi na wewe tena sio mdogo wangu, uwe mwanangu. Salamu kwa niaba ya mke wangu, tutatoa shilingi milioni 1
Makofi jamani.
na tunawarushia hapa sasa hivi, tutamwandikia hapo bibi namba.
Namba. Yes. Hii inafanyika sasa hapa hapa jamani eh? 1 million. Mr. and Mrs. Haji Sunday Manara wanafanya transaction ikikamilika nije kushuhudia tafadhali. Watu wananzengo bwana. Yes. Shilingi milioni 1 kwenda kwa namba ya Paula Peter. Jamani, makofi, makofi, makofi tafadhali. Neno la heri malizia tafadhali Haji.
Mimi vile vile nawashukuru dadangu Kajala. Kajala umekuwa mwepesi sana. Mimi leo nimetoka safari, naona mpaka sauti haiwezi kutoka.
Sure.
Nimehangaika huko mapangani, vijijini, barabara zetu mnazijua. Lakini kwa sababu Kajala dada yangu na bibi yetu mwingine Lamata mmekuwa wepesi sana, nikamwambia mke wangu nitachelewa, lakini itabidi nije. Ningekuomba na watu wote ndani niwaombe, ili watu wakufate lazima na wewe wafate watu. Kama huendi kwa watu, watu hawaji. Wakati mwingine tunakuwa na ustaa mwingi, unaalikwa kwenye event hauendi, utawapoteza baadhi ya marafiki. Kwa hiyo Kajala, pamoja na kwamba Paula ni mwanangu, rafiki wa mtoto wangu, Marioo mdogo wangu, yaani nakueleza ukweli, nimekuja kukufata wewe kwa sababu na wewe unatufata na wewe unanifata. Ukija na mimi nakuja, ukivimba mimi nakuwa kuliko kiboko ninavyovimba. Kwa hiyo shukrani sana dadangu Kajala, Mungu akubariki, endelea na tabia hiyo hiyo. Kakangu Pifa, nakaribia na mimi kuitwa babu siku moja, kwa sababu wewe ukiwa babu na mimi nitakuwa babu. Hongera sana Paula, Mungu awabariki sana. Ndugu wangu Marioo, usiache kuoa. Yaani hiyo nakuhusia. Yaani usiache kuoa. Hii kuzaa peke yake haitoshi. Maliza mipango yako, ukishaamua kuzaa baraka muoane ili mtoto apate malezi mazuri zaidi. All the best, Mungu awabariki sana. Asanteni sana.
Salama tarehe 20.
Salama.
Kuelekea tarehe 20.
Tarehe 20 of course, shida kama kuanzia 5 hivi au 6. Obvious, jambo.
Haya, tuweke. Haya, namsalimia pale. Hey.
Sarisa ameweka tarehe 1 Mei, Mei Mosi, siku ya Mei Mosi. Wewe Haji, tarehe ngapi?
Bado. Bado. Ile ya Sarisa.
Tarehe 4.
Tarehe John. Tarehe.
Tarehe 4 sisi tunatimiza siku 100 za ndoa yetu, 100 days. Kwa hiyo I wish itakuwa tarehe 4. Itakuwa.
Asante sana kwa zawadi, lakini pia neno la heri pamoja na kubeti tarehe ya kuzaliwa kwa Beti Zanana. Juice na meza yako, maanti, Marich anti, naomba tafadhali. Marich anti, naomba mkuje. Binti yenu anawaletea mjukuu. DJ naomba niletee.
Hawa ni masomo DJ. Hawa ni masomo. Kingo zao zimekaa kiskai somo somo, ni masomo hao. Twende sasa. Hey.